Kuhusu digital marketing. Digital marketing ni nini? Digital marketing ni mfumo wa kisasa wa kutangaza biashara au huduma yako mtandaoni. Kumbuka kwamba digital marketing ni zana muhimu ambayo inawezesha wafanyabiashara nao watu wote kufikia wateja wao kwa haraka zaidi mtandaoni. Ni rahisi na yenye ufanisi zaidi. Funza na kutumia mbinu za digital marketing zinaweza kukuongezea mauzo, uaminifu kwa wateja na ukuaji wa brand yako. Sasa tuangalie umuhimu wa digital marketing. Digital marketing inafikia watu kwa haraka sana. Inalenga wateja sahihi kulingana na mahitaji yako. Toa takwimu na ufuatiliaji wa matokeo. Ni mifumo ya kisasa au unaweza nikasema kwamba ni zana za kisasa au inaendana na maisha ya kisasa. Ila kumbuka kuna aina kuu za digital marketing. Nazo ni social media marketing. Hii ni namna ya kutangaza bidhaa au huduma kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Kuna email marketing. Hii ni namna ya kumtumia mtu au tuma email ya kibiashara kwa wateja wako. Kuna content marketing. Hii ni namna ya kuandika maudhui au kutengeneza video ya matangazo kwa ajili ya wateja wako, kama hivi ninavyofanya. Ninachokifanya hapa ni content marketing. Na pay advertise, kama unaingia kwenye Instagram unaona picha imeandikwa sponsor, yule anachokifanya pale, ile ni pay advertise marketing. So kuna aina nyingine na nyingine na nyingine. Baada ya kujua hayo, lakini kuna hatua za kuanzisha digital marketing. Sio kuanza tu, ni lazima utambue vitu muhimu ambavyo vinapaswa wewe kuvijua ili kuanza digital marketing. Kitu cha kwanza, tambua malengo yako ya kibiashara. Malengo yako ya kibiashara ni malengo gani? Kitu cha pili, tambua watu ambao unataka kuwalenga. Usitangaze tu unatangaza, lakini tambua kwamba wewe unataka kulenga watu gani. Chagua jukwaa linalokufaa, hiyo nayo ni muhimu sana. Unajua sio kila tangazo la kwenda TikTok na sio kila tangazo la kwenda Facebook. Angalia kwamba kitu gani unaenda kutoa. Kwa hiyo chagua jukwaa ambalo linakufaa kama ni TikTok, Facebook au Instagram. Na siku zote baada ya kufanya hayo, huwa unapima matokeo. Angalia kwamba okay, matokeo yako kwa namna gani. Kila unachokifanya lazima uwe unapima matokeo. Unataka kujifunza zaidi kuhusu digital marketing baada ya kukuelezea mambo hayo machache kwa ufupi, basi weka komenti yako hapo na mimi nitakufundisha zaidi.